Vipi babu, mbona umesimama?
Kuna maswali machache najiuliza. Kwa nini yule bodaboda ametushushia pale na amekataa kabisa katu katu kutufikisha nyumbani, hali ya kuwa pesa yote ya nauli tumemlipa? Fongo, hii imekaaje?
Wajini, sikia, sio yeye tu yule bodaboda. Bodaboda wengi huwa hafiki huku, wanaamini mambo ya kishirikina.
Mambo ya kishirikina kivipi yani?
Unajua hapo zamani hapa kijijini yalitokea mambo ya kishirikina yaliyopelekea watu wengi kuogopa mpaka sasa, lakini hayo mambo yalishapita. Siwe na wasiwasi, twenzetu.
Poa. Fongo, nilikwambia tuje siku nyingine, lakini ukalazimisha. Unaona sasa, mimi hiki kijiji chenu sikielewi kabisa, yaani kinazingua.
Wajini, hebu nisikize mtu wangu, ama kweli nimeamini maneno ya wahenga, asiyosikia la mkuu huvunjika guu.